Hello, mambo, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana. Naitwa Mage na naposti video zangu kila wiki. Leo tupike muhogo mzuri, mtamu, muhogo wenye nazi, na nitaanza maandalizi kama hivyo. Nitamenya maganda yote katika mihogo yangu, kisha maganda hayo nitatoa ili nipate sehemu ya kuandalia mihogo yangu. Na nimeiosha mihogo yangu ipo kama hivyo mizuri kabisa, na nitaanza kwa kuikatakata vipande vidogo vidogo, na kisha baada ya hapa nitavigawa tena katika vipande vidogo vidogo zaidi, na vitakuwa kama hivi ili nipate vya kupikia futari. Futari inatakiwa iwe na vipande vidogo vidogo na sio vikubwa. Kwenye sufuria hapo naweka maji yangu kiasi, kisha nitayafunika na yapate kuchemka. Kama hivi yanaelekea kuchemka kabisa, inakuwa vizuri. Hii inasaidia kama hata moto ukiwa mdogo, ila vitu vyako vitaiva kwa haraka. Unaweza kufanya hivi kwenye vitu vyovyote, maharage, chochote unachopika kinachotumia maji. Basi baada ya hapo nimeongeza chumvi kiasi ni pamoja na mafuta, then nikaweka kitunguu kwa ajili ya kupata ladha zaidi, halafu naweka na manjano kiasi. Muhogo wangu sitataka uwe na rangi nyeupe, nitataka uwe na rangi ya njano kidogo kidogo, sio sana. Kama hivyo nitafunikia na iendelee kuiva. Asanteni sana mnaoendelea kutazama video zangu, kulike, kucomment, kushare kwa video nyingi zaidi. Usisahau kucomment hapo kitu gani utapenda nikuoneshe, nikupe mbinu hivyo. Na nimeanza kutoa video zangu zingine za jikoni. Karibu sana na muendelee kuzitazama. Baada ya hapa mihogo yangu imechemka kama hivyo vizuri, na nitaiongezea karoti, na hapo naweza takuweka hoho pia, kwa sababu imeshaiva, imeiva, yani imebakia kidogo sana kumalizika kuiva. Baada hapo mihogo kama hivyo imeiva na maji yamepungua sana. Kwa hiyo nimechukua nazi yangu moja na nikaongeza maji na nikaweka hivyo, nimepata tui langu hivyo. Kwa hiyo hapo nitafunikia. Sijataka maji yawe mengi zaidi, nataka tui liwe tu chache lisiwe jingi. Nitafunikia vizuri ili iendelee kujichanganya. Na baada ya hapo tui langu limeshaiva. Baada ya dakika 5 tu tui linakuwa limeiva vizuri. Nimezima moto wangu na mihogo yangu inaonekana hivyo. Mihogo ni mizuri, mitamu, imeiva yote. Na baada ya kuipakua hapo, mihogo yangu inaonekana kama hivyo jamani. Mizuri, mitamu. Na huu ni wakati wa usiku. Karibu sana. Mpaka wakati mwingine, bye.